Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na Mgwabati, mtaalam wa masuala ya tunaweza kutafsiri ya kibiashara katika kusaidia watu hivyo, unasaidia watu kupata namna ya kupata taratibu za vibali mbalimbali.
Ni kweli.
Kazi yako ina umuhimu gani kwa jamii inayokuzunguka?
Kwa kweli kazi yangu ni muhimu sana kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wapo katika wanafanya biashara katika mfumo usio rasmi, na kwa hivyo hasa wale wadogo ambao wanataka kufanya biashara lakini hawajui taratibu. Kwa mimi nawasaidia waweze kuzijua hizi taratibu ili wengi zaidi waingie katika mfumo ulio rasmi. Na wafanyabiashara wengi au hasa wajasiriamali wadogo wakiingia kwenye mfumo ulio rasmi, basi wao wenyewe watakuwa, uchumi utakuwa na nchi itafaidika. Yeah.
Hapo kwenye urasmi na kutokuwa rasmi, nilishangazwa sana na takwimu hizo kwamba kumbe waliokuwa wengi sio rasmi.
Ni kweli.
Inamaanisha kwamba watu wakiwa rasmi taifa litasonga mbele sana bila shaka.
Kabisa kabisa, ni kweli.
Lakini hata wao wenyewe zile hofu za hapa na pale, machinga kaenda katimuliwa nini, zitakwisha hizo.
Yeah. Zitakwisha, ni kweli kabisa. Utafiti mkubwa ambao umewahi kufanywa kuhusu hizi takwimu ulifanyika mwaka 2005 ambapo taasisi ya Mkurabita ilisema kwamba asilimia 90 ya biashara zilikuwa zikifanyika kwenye mfumo usio rasmi. Lakini kadiri muda unavyokwenda, miaka inavyokwenda, sasa hivi taasisi ya fedha duniani IMF imesema tupo kati ya asilimia 55 na 65. Kwa hiyo lakini bado tuna kazi kubwa ya kupunguza tena, tuendelee kuwapunguza hawa angalau tubaki na asilimia ifike mpaka 20 tu. Yaani wengi asilimia 80 wao wanafanya biashara katika mfumo ulio rasmi.
Town, maeneo pembezoni mwa barabara, mchongo wa frame umekuwa ni mkubwa sana. Watu wengi sana wameona kama vipi waanzishe tu frame. Hata ukijenga nyumba weka frame mbili tatu hapo inaweza kusaidia sana. Hiyo imekuwa ni biashara kubwa sana katika maeneo ya mjini bila shaka.
Ni kweli kabisa. Watu wenye hela zao anajenga frame au anajenga nyumba lakini pembeni anaweka frame kwa sababu anajua lazima chochote atakachouza kitanunulika. Na hii ni kwa sababu nchi yetu ni kubwa, ina population kubwa, watu wanatumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo ina fursa nyingi. Chochote utakachokiweka ambacho ni halali kitanunulika.
Lakini kuna frame nyingine ya kawaida bei kubwa jamani, eh?
Ni kweli frame watu nyingine ni bei kubwa, ni kweli kabisa, kwa sababu unajua tatizo, mtu anawekeza na ana shida zake. Kwa mfano ana hela anawekeza, anataka irudi haraka. Unaona, haangalii kwamba hii hela irudi baada ya muda mrefu. Sasa kwa sababu anataka irudi haraka ndio maana anachaji bei kubwa. Na yeye wakati mwingine anakuwa na matatizo yake, naye ana maada ya watoto. Huyo anataka kutumia hela hiyo ya wewe, hata wenye nyumba au mpaka hata wenye frame za kawaida, hata ana nyumba.
Frame
Ana shida zake, anataka sasa atumie hizo shida kwenye nani yako wewe ya frame.
biashara yako ya frame yako akuumize hapo. Umeshika vitabu hapo, eh?
Ndio.
Kiingereza na Kiswahili. Kuna nini na nini kwenye kitabu hiko? Mtu anakipata vipi alafu atafaidika na nini na nini?
Kwa kweli kitabu hiki ni kitabu mkombozi sana kwa wajasiriamali. Nilikitoa kitabu cha Kiingereza mwaka jana na nikapata mwitikio mkubwa sana, watu wanataka cha Kiswahili. Kwa sasa hivi nimekitoa cha Kiswahili ambacho sasa taasisi zote za serikali ambazo zinahusika na kusajili lakini pia kutoa vibali mbalimbali. Yaani hapa ukiwa na hiki kitabu basi umeshamaliza, unapata taarifa zote muhimu. Ya kuanzia kusajili kampuni, kupata vibali leseni, kupata vibali vya taasisi nyingine za madawa, za ubora, kila kitu tumekava hapa.
Hivi ile kupata TIN number inakuwaje? Alafu pia nataka tuzungumzie hao watu wa NEMC. Maana naona nao ni mchongo mwingine kwa biashara. Unasikia watu wa mazingira wamepita hapa mzee.
Kupata TIN number ni kwanza, kuna TIN number za aina mbili. Kuna TIN number ya mtu binafsi na TIN number ya kampuni. TIN number ya mtu binafsi inapatikana kwenye mtandao wa BRELA. Unaingia kwenye mtandao, unakuwa na kitambulisho cha taifa, unaingia, unajisajili, unapata. Lakini TIN number ya pili ni ile ya kampuni. Ukishasajili kampuni yako BRELA, unakwenda TRA, unakwenda physical sasa, uendi kwenye mtandao. Unapeleka nani vitu vinavyohitajika, basi unapewa nani TIN number. Na ni lazima ukaombe TIN number kwenye eneo ambalo biashara utafanyia.
Moja kati ya kitu ambacho kinahitajika lazima kiwepo ili upate TIN number ni nini?
Kwanza lazima uwe na, kwa TIN number ya biashara lazima uwe na nani, na cheti cha usajili wa kampuni cha BRELA. Yes.
Kwa ni lazima upite BRELA.
BRELA. Lakini pia lazima uwe na TIN number binafsi ya kwako wewe, ile ule ambao ulisajili mwanzoni. Ya, lazima uwe nazo.
Ni lazima kila mtu awe na TIN number hata usipokuwa na biashara.
Huwezi kulazimishwa, lakini ni muhimu uwe nayo kwa sababu huwezi kujua kesho utakutana na kitu gani. Kwa mfano, nakupa mfano mdogo tu. Wewe leo hii kama unapanga nyumba, unapomlipa mwenye nyumba kodi, sheria inataka wewe ukate, inaitwa withholding tax.
Kwa mfano kodi ya nyumba ni 100,000, si ndio? Unatakiwa ukate 10% ambayo ni shilingi ngapi? 10,000. Ile 10,000 ukamlipe TRA, umeona? Sasa wewe utamlipaje TRA kama wewe huna TIN number? Umeona? Kwa hiyo lazima na wewe uwe na TIN number.
Unaweza ukawa nayo usilipie kama ufanyi biashara yote, TIN namba yako hiyo binafsi.
TIN number binafsi kwa sababu unapewa bure, ni vizuri ukaichukue tu ukae nayo.
Sababu hailipiwi kwa kila mwezi.
Hailipiwi, ni bure.
Kwa nini? Mpaka ianze inapoanza kufanya kazi.
Mpaka ukifanya biashara ndo unalipa kodi. Ya, kwa hiyo katika mazingira kama hayo tunatakiwa kulipa kodi mara kwa mara katika mazingira mbalimbali ambayo mengine hatuyajui.
Wale jamaa wa NEMC wanaingia hadi dukani, kuna nini?
Mazingira NEMC sana sana kazi yao ni mwanzoni unapotaka kujenga kiwanda. Mwanzoni sidhani kama wanaweza kaingia dukani. Yaani amini dukani. Wao wanaingia wanaangalia kama jengo kama hili kwamba unataka kufungua kiwanda. Tuonyeshe nani ya mazingira. Cheti cha mazingira kiko wapi? Ya. Kwa hiyo nao wana taratibu zao ambazo unatakiwa uzifuate mpaka upate cheti cha mazingira ndio ujenge kiwanda.
Umekutana na kesi hizo nyingi sana, watu hawajui hizo taratibu, ama umeamua tu kujiongeza wewe?
Hapana, nimekutana na kesi nyingi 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 sana. Labda tu nikwambie kutoka mwaka 2012 mimi nafanya kazi hizi za kusaidia kupita kwenye taasisi na kuchukua hizi taratibu na kuziweka kwenye mtandao. Umeona sasa nimepata changamoto nyingi sana, nakutana na wawekezaji mpaka wale wakubwa, wawekezaji wa nje, wawekezaji wa ndani, hawazijui taratibu. Wafanyabiashara wa kawaida, wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali wadogo kabisa, wote nao taratibu hawazijui. Sasa nikasema kwa ajili ya kuwasaidia na mimi kutoa mchango kwenye uchumi, nitoe hiki kitabu, huu mwongozo, ili waweze wajasiriamali wengi waweze kuzijua, na wakizijua naamini wengi watakwenda kusajili.
Kwa hiyo hiyo haina haja ya kwenda kwanza TRA ama BRELA alafu urudi ukajipange. Hiyo nakwambia unaenda BRELA na ukiwa umekamilisha vitu vyote.
Ngoja nikupe mfano mmoja. Kwa mfano unapotaka kufungua kampuni, unatakiwa kwanza uwe na namba ya kitambulisho cha taifa, uwe nacho.
Bwana, kitambulisho cha taifa hiyo nao mchongo huo.
Sasa mtu mwingine anaweza kafikiria, anaweza tu akaenda BRELA bila kuwa na kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa chenyewe ili ukipate kinachukua muda mrefu, si ndio? Kwa hiyo ina maana huyu mtu ambaye anataka kufungua kampuni itabidi aanze mchakato wa kitambulisho.
Japo sasa hivi serikali inaleta mtambo kusema kwamba itakuwa ndani ya saa 24 tu kitambulisho utakipata.
Hiyo itakuwa nzuri sana, itasaidia sana. Lakini lazima uwe na TIN number kutoka TRA binafsi, TIN number binafsi. Kwa hiyo sasa kama ulikuwa unataka kusajili kampuni, maana yake unabidi hutaenda BRELA. Utaanza kwenda TRA, umeona? Baada ya kwenda BRELA kuulizia, wewe utajua inabidi nianzie BRELA, nianze kwanza TRA. Ukitoka hapa unatakiwa utengeneze Memorandum and Articles of Association, ambayo hii document huwa inaandaliwa na wafanya nani, wanasheria. Umeona? Kwa hiyo utakwenda kwa mwanasheria atakutengenezea. Umeona? Alafu kuna fomu nyingine utajaza fomu nyingine. Alafu pia kuna issue ya gharama. Sasa wewe unapotaka kuanzisha biashara lazima upige mahesabu kwamba mchakato mzima utanikosti kiasi gani kusajili mpaka nianze biashara. Labda nitatumia 500,000 au milioni 1. Mtaji wangu mimi ulikuwa milioni 2, na maana sasa umeshakatika nusu, si ndio? Kwa hiyo hapo inabidi ujipange vizuri kwamba okay, kwa hiyo inabidi mtaji niongeze. Angalau labda uwe milioni 3 kwa hii biashara yangu ninayotaka, kwa sababu hii milioni 1 natumia kwenye kusajili. Umeona? Gharama za kusajili tumekuwekea hapo. Unataka kusajili biashara yako. Kuna gharama za aina tatu, kuna za kusajili ambazo zinaanzia 95,000 mpaka 440,000.
Na gharama nyingine ambazo zinafuata hizo. Mtu anakupataje?
Lakini kuna ada. Mimi napatikana Kinondoni, pale Manyanya nyuma ya petrol station ya Puma. Tuna ofisi yetu pale, lakini pia nipo kwenye mitandao ya jamii ya kijamii yote, Instagram, Twitter, Facebook na LinkedIn. LinkedIn yote, kwenye hizo mitandao yote na jina langu ni ile Faraja Mgwabati. Ukiingia unanipata, taarifa zangu zipo, lakini pia nina tovuti. Tovuti yangu inaitwa mgwabati.com. Mgwabati.com, kuna taarifa mle utazikuta.
Una kibali lakini cha kueleza, cha kuandika yote kutoka kwenye taasisi ambazo
Sawa sawa. Kibali nilicho nacho kwamba hiki mimi kwa sababu nafanya kazi na taasisi ya kimataifa ambayo kuna mradi pale kituo cha uwekezaji TIC. Kwa hiyo TIC walipitia hii kitabu hiki chote wakasema kiko sawa. Kwa hiyo hiki nilichokitafsiri nimekitafsiri kutokana na Hiki hapa, lakini pia nimepitisha kwenye kwa maafisa wote wa hizi taasisi, yeah, ambao wako pale TIC.
Sisi. Akakubaliana.
Yeah.
Namba simu labda
Kwa sababu okay, namba ya simu yangu ni 0754 27 17 50. Yeah. Lakini pia unaweza kupata hiki kitabu kwa kwenda kwenye Google Play Store na kutafuta Start Business in Tanzania. Utasoma hicho kitabu kwa shilingi 6,000 tu. Una download, actually una download hiyo application inakaa kwenye simu yako. Kwa hiyo muda wote ukitaka, hata kama huna bando unakisoma kwa sababu umesha kisave. Na hiki kitabu chenyewe kinauzwa 10,000. 10,000.
hata iko cha Kiingereza na cha Kiswahili.
Vyote 10,000 ya. 10,000 10 ya.
Sasa nataka tumalizie na picha moja hivi bwana Mgwabati. Umemuona huko? Kwa sababu nimepita kwenye Instagram zako nimeona picha nyingi za kitalii talii hivi.
Ndio.
Mara kwa zako mbele, mara kwa sehemu fulani hivi umetoka hivi kidogo.
Yeah, ni kweli.
Hii ni picha ya mamba.
Ndio, ni kweli.
Nimetoa Tanzania Safari Channel.
Ah, okay, sawa.
Wakitoa maelezo kidogo. Wakasema pamoja na kuwa na mamba na meno mengi, lakini hawezi kutafuna. Unaamini kweli kutafuna?
Naweza kutafuna.
Unaamini?
Naweza nikaamini. Naweza nikaamini. Kutafuna kwa maana kwa sababu ya meno yake ni marefu, yamechongoka. Hana meno kama sisi ya huku haya ambayo yako flat. Kwa hiyo akikamata kitu anakichoma choma tu. Anakichoma choma tu afu anameza. Akiamini kwamba kishakufa, kwa mfano amemkamata mtu, akiona mtu katulia kwamba ameshakufa huyu ndo anammeza.
Na hiyo ndo sababu ya jamaa kula vitu ambavyo ni vizima.
Ni vizima.
Hata mtu anaweza kama mzima kameza.
Akameza.
Nilisikia jamaa wakinambia vile jamaa anapenda kula mawe ili mawe yakikaa tumboni yasaidie, tumboni yasaidie mmeng'enyo wa chakula.
Hiyo kwa kweli ndio nasikia kwa mara ya kwanza hiyo.
Jamaa anakula mawe bamba.
Anakula mawe.
Shukrani sana Mgwabati.
Sasa nashukuru sana bwana.
Pamoja sana, ubarikiwe.
Ase tuko pamoja.
Inshallah.
Ase tuko pamoja bwana.
Sawa sawa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.